Lakini Mungu naye hasahau. Na Mungu hakubariki kwa vile umetoka mahali ambapo kuna wadosi. Mungu ndiye alinipeleka hiyo safari yote kutoka kuosha magari na mkono hivi mpaka tena kufanya kazi ya mkono ya mijengo, mpaka kuuzia watu magari zao wananilipa ka commission ya shilingi 5,000 moja kwa moja. 40 years ambayo wameniharibia hapo. Ndio mmesikia nikisema ya kwamba hiyo Mungu atanirudishia ingine na ingine mpaka washangae. Niwaambie kwa nini nimenyamaza mambo ya siasa. Najua mnataka kujua mbona Wamatangi mambo ya siasa saizi yamenyamaza nyamaza. Nimenyamaza nyamaza kidogo na sio kukua mjinga. Nimeona hata demokigu. Nakaa kama mjinga mimi. Hiyo miaka yote tumetembea pamoja, iko mahali mumeona kama nimetembea tembea. Hiyo bunge mnasikia hiyo bunge wanaongea huko. Muangalie kwa record ya bunge ya Kenya, Senate. Hakuna senator mwingine alichaguliwa kwa hiyo bunge ambaye amepitisha sheria zaidi ya Kimani Wamatangi nikiwa hapo. Zangu za kuandika. Sheria ambayo inafanyisha uchaguzi ndani ya Kenya saizi inaitwa Assumption of Office by Governors, iliandikwa na Kimani Wamatangi. Sheria ya watu wote wapiga biashara ndogo ndogo ile inaitwa Micro and Small Enterprises Bill ilitengenezwa na Kimani Wamatangi. Na kwa hivyo hii mnaona sasa tunatembea namna hii, ukiwa captain pale lazima ukuwe captain mwenye tuhamwa doito. Yes. Tutwarithie twakinyia mwaka wa 2027 mweri wa gatatu tũgũikara thĩ na inyuĩ tũrĩkanĩre ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũrathiĩ na tũthiĩ kana tiguo andũ aitũ? Yes, na tũthiĩ na twaiga nĩ gũthiĩ, gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ. Ihinda rĩrĩ mũreke nyambe ndĩmũgũthe indo na gũkũ na gũkũ kũngĩ nĩgetha nyambe ndĩmũteithie. Ũingĩra kũmũteithia kama sitawasaidia, alafu upate ya kwamba huyu governor amekuanga ni mdomo na mfuko yako iko bure, boda boda yako imenyakuliwa, imeenda kupigwa auction, mtoto amefukuzwa shule, hata nikikuja nipige mdomo tamu namna gani, hauna time yangu ama namna gani jameni? Yes. So lazima kwanza niwachunge maslahi, alafu sasa tutembee. Tuhamwa ito. Sasa hiyo agenda tutaichapa vizuri wakati huo. So tusikilizane wakati unakuja kuleta hizo checks. Tumesema hiyo mambo ya driving license mimi nitaangalia. Hii check, hizo title mmenipatia hapo Secretary General. Mmesema ya kwamba tufanye drilling ya maji. Hiyo maji mimi nita drill. Mnionyeshe ni wapi. Mnionyeshe ni wapi hiyo maji, tutahakikisha ya kwamba tumefanya drilling ya hiyo maji. Na kuna msichana tulimwambia kazi. Wapi ule msichana mwenye aliongea kizungu kali sana ule? Hey. Ako area. Okay. Kama labda ameenda kidogo huko ni sawa sawa tu. Ameonekana. Haya. Sasa wewe my sister, niwe umefanya mzuri. Sasa mimi nitamwambia huyu coaches amekupigia debe sana. Mkuje naye pale. Alafu tupige kahesabu kidogo tuone kama hiyo kizungu inaweza kutusaidia mahali pengine. Tukiwa huko kwa ofisi. Alafu tena tuliongea mambo ya hizo center yenye coaches alisema watu wake wanataka kujenga center. Wanuta akasema anataka kujenga center. Dana amesema tena huko kwake tena na wanataka wapatiwe 1 acre. Na nyinyi sijui kama wanaboda mmeangalia zile bodaboda shed zangu ninawekeanga zinakaaje, ziko sawa ama haziko sawa? Si ziko sawa? So hizo bodaboda shed nikiwatengenezea mahali ya kufanyia kazi yenye iko na design mzuri na taste na mahali ambapo iko sawa ya kufanyia kazi ya heshima, itakuwa ni vibaya? Si itakuwa sawa? So nataka kama ni coaches, wewe ukuje unionyeshe hiyo uwanja na tuende na wanaboda. Kama ni wewe Wanduta, sasa hapa tuwindewinde mahali kuna mahali ya kupata, mkuje tufanye one common design ya vile garage ama center ya wanaboda inafaa kukua. Alafu tukifanya hiyo, nyinyi msiwe na wasiwasi, mtembee kwa bus park hizi zenye nimejenga ma stage. Ukitembea kule Karori, utembea na kuna zingine naanza kutengeneza Mwiki next week, utembee wapi, utengeneze kule, utembee huko kwa Mboro yule huko Makongeni, utapata nimetengeneza zile modern kiosk first class mzuri sana. Na silipishange mtu hata dururu. Naunda nawaambia kwanza anza kazi. Tutaongea huko mbele. Hizo center zenu nitawafanyia design ya maana. Alafu tutengeneze, tukiwatengenezea tufanye model, tuanze na Geto.
Kaunti zingine sasa ndio wanamaliza gavana wa pili, wengine wako watatu, mimi ni wanne. Sasa hiyo ni kukwambia hapa kulikuwa na maneno mbeleni, kulikuwa na shida. Na nilipata hawa watu wakati wanaweka pesa yetu pamoja ile ya kuhudumia watu, ile pesa wamewahi kuweka kwa ukweli mahali moja ya kuhudumia watu, wakati mumelipa hizo pesa zenu mnalipishwa zote, ni shilingi bilioni 2. Only 2 billion kwa mwaka mzima, kila mwaka miaka 10. Mimi nimekuja kwa mwaka wa kwanza, wa pili nikaongeza ile pesa kutoka 2 billion mpaka 5.5 billion mpaka saizi. Sasa ile pesa tunarogota saa hizi tunaenda kuchapa ile 6 billion na kwenda juu yake. Tunataka kugonga 7 minimum. Ndio tuhakikishe hiyo pesa. Ndio mnasikia watu wanauliza ati mnasikia huyu kiongozi amesema kutoka kwa assembly, saa hizi watu wa Kisumu wako pale kwa assembly. Wamekuja kwanza wapigie hao salute, alafu waingie mtaani wanauliza tunataka kuona nyinyi hapa kazi Kiambu inafanyika na njia gani. Muda wa miaka 3 nilipata hii kaunti mzima tunakuanga na mashule hizi za primary, mashule 524. Umesikia nikisema mara nyingi. Hakuna shule hata moja ilikuwa inatambua ya kwamba mtoto akitoka nyumbani anafaa kupata darasa nzuri asome. Darasa za nursery nini, walimu walikuwanga ni watu wa kupeleka, mnapeleka private. Mtu wa boda peleka pale kwa ka private mahali, unaambiwa kuwa unalipa. Na katiba ya Kibaki ililazimisha ya kwamba tukipata counties hiyo kazi tuhakikishe imefaa na imenufaika na watu wamepata ile benefit wanafaa. Mimi ndio nilipanga mpango ya vile ECD inafaa kukaa. Baada ya kuchora ile mchoro, hakuna pahali ingine ilikuwa imechorwa kwa Kenya mzima. Nikamalizia nikaambia hawa watu tujenge. Saa hizi wanaboda watoto wenu wenye wanaenda kwa hiyo ECD, nimewajengea shule moja moja kwa miaka 3, shule 512 na nimemaliza. Watoto wako ndani wakisoma, wakisoma wanakula mayai kila siku, bia bure bila malipo, wanakunywa uji ya vitamin kila siku bila malipo. Kila Alhamisi wanakunywa maziwa paketi moja bila malipo. Wakiingia wamepata governor amenunua vitabu vya mwaka mzima zote na mpaka na raba na pencil ziko kwa darasa. Walimu wao nimepangia mpango, nimetengenezea kule kwa University ya MKU, wote wanaenda kule kusoma, kila mtu apate degree. Usomeshe mtoto kama hapa iko sawa sawa. Ama namna gani jameni? Yes. So sasa hiyo ndio ile kaunti ya Kiambu tunatengeneza. Na nataka niwaambie hiyo haijafanyika kwa miujiza nyingine. Ni kufunga mashimo ya wakora wenye wanafikirianga kazi yenu ni kutoa jasho na kazi yao ni kukura. Tuko pamoja jameni? Kwa vile kuna watu wanaamini hivyo, wanaangalia kule kijana pale amejikaza, ako na kinyozi. Unaenda pale mwisho wa mwaka, lete pesa ya leseni, unamuitisha shilingi yake 5,000. Unapata mama amejikaza, anauza samosa ile ya kubeba na kamtungi, lete ile leseni yako, lete 2,000. Unakusanya zote. Baada ya kukusanya, wewe unafikiri ndio mjuaji sana, unapata hiyo pesa kila siku kwa mfuko ya jamaa. Hawa wengine kazi yenu nyinyi mkatange jasho. Hawa wakikufa kunakuja wengine, mnakuwa farasi ya kubeba watu. Sasa hiyo ndio ile mambo yenye mimi nilikata kwa hii kaunti. Na kwa hivyo mjuange wakati mnaona hii vita inachacha. Inachacha kwa sababu sasa ilisemekana kwa vikao huko, tukitaka mzuri huyu jamaa akipeleka hawa watu wa Kiambu vile anawapeleka atatusumbua sana. Kwa vile kufika huko mbele, mtu akikuja na ajenda yake na mwingine na ajenda yake, wanapata Wamatangi wamekaa na wananchi, tunasema tunataka usawa, ukweli na haki. Ama namna gani jameni? Na tunasema ukitaka kazi tukupatie kazi, tuoneshe ile kazi umetufanyia, usitupatie mdomo. Ama namna gani jameni? Mdomo hatukuli. Mdomo haulipi deni ama karo na mdomo. Sasa wakati watu wanasikia hiyo kweli sana, wanasema huyu mjamaa lazima tutafutie njia ya kuangusha. Ndio umesikia hiyo vita, mnasikia yote, na mimi nasema ni sawa. Nilisema jameni, na ndio nataka nimalize kwa hiyo agenda, nikuja agenda yenu. Nilisema na mimi sitakuwa mjinga, mnaniwekea vita ndio niwachane na kazi nikuje kwa vita. Tukipigana kule mtarudi tena mkuje kunihukumu, kusema ya kwamba huyu jamaa kazi yake ilikuwa ni huko wapi wapi, na saa hizo watu wangu watakuwa wanaumia. Na wewe mhotu ukiwa na njaa utasikia yule mtu unaona kama ako na chakula yako, ama namna gani jameni? Nikasema nitakaa hivi na sina neno, nitakaa hivyo mpaka tufike mwaka wa 2027 mwezi wa 3.
Tukikuja nitawaomba kiti kulingana na kazi Kimani Wamatangi amefanya. Na mkiona ninawafanyia kazi vile tumetajiwa hiyo mambo yote mabarabara hapa, na ninataka niwahakikishie wanaboda. Nilianza na hiyo mambo ya mashule, nikakuja mambo ya mahospitali. Mahospitali nimepambana naye, bado haijakamilika vizuri, haijafikia pale, tulianzia mbali sana, lakini bado tumekuja kuja juu. Hapa Ruiru, hii hospitali ya Ruiru level 4, wakati mumenichagua, hata ukuta, wacha sasa mambo ya matibabu, hata ukuta ya kuzuia wakati wa mama wanapata watoto hapo, hakukuwa hiyo hospitali haikukuwa na ukuta. Mimi ndio nimejenga ukuta. Baada ya hiyo nimejenga mahali kubwa pale, ile tunaita KEMSA ya Kiambu, ya kuweka madawa zote za Kiambu, na nimekamilisha. Hapo nimejenga ward ya wanaume. Mbeleni mjue nyinyi wanaboda, vile mmeambua hapa wengi wenu ni boy child. Hii hospitali haikukuwa na ward ya wanaume kabla hamjanichagua, ilikuwa na ward ya wamama peke yake. Mimi ndio nimejenga ward ya wanaume. Sasa mwanaume ukipata ajali unaweza enda hapa na utibiwe, na kama ni kulazwa utalazwa. Na sasa tunabakia kumalizia, ninaweka block moja mzima ya kuifanya ikuwe proper level 4 kwa hiyo hospitali. Baada ya hiyo, hii Ruiru tumezunguka hapa Katongora kwa huyu jamaa huyu Dan. Hapo nimeanza kujenga hospitali ya level 3, ni kumaliza, tunaendelea kumaliza sasa. Pale Kahawa Sukari hapo nimejenga hospitali imemalizika ya level 3. Mwiki nimeanza kujenga hospitali hapo tena, naye tunaanza kujenga next week, naye tutamaliza kabla Disemba ya mwaka huu. Hiyo kazi tumefanya. Mambo hapa hii county mbeleni kabla mjanichagua tulikuwa tunakondesha ambulance. Mama akiwa kwa hatari ya kupata mtoto huko Gatundu, ambulance ilikuwa inakondeshwa kutoka kwa AR, inalipiwa. Wamatangi ndio nimekuja nimelainisha hiyo mambo yote. Sasa Kiambu tuko na ambulance zetu nzuri mpya 18 ambazo ziko kwa kila mahali. Ndio tutoe hiyo aibu. So ndio nilikuwa nataka tusikilizane hii mambo ya barabara. Mimi najua wanaboda mko na shida na hiyo barabara. Because barabara kama sio safi, kila saa ukipiga piga hiyo miriko miriko, hiyo kurukaruka nini, kuangusha kwa maji, gharama inaenda juu. Ama namna gani jameni? Nataka niwahakikishie vile mliona nilifanya hiyo mambo ya mahospitali, vile mnaona nimefanya mambo ya hiyo masomo, vile mnaona nimebadilisha mambo ya mataa yetu nzuri hapa. Na next week but one niko hapa Ruiru nikiongeza tena hiyo mataa ya sola. Hawa viongozi watawaambia hawa MCAs wetu. Hakuna mahali by 2027 utatembea kwa hii mitaa upate giza hata mahali moja. Lakini ya muhimu ni kwamba pia wakati tunafukuza hiyo giza, nimewatafutia pesa ilikuwa inapotea bure. Pesa ilikuwa inakuliwa bure na watu wanajiita Kenya Power. Kwa vile walikuwa wanatupigaga bill ya stima 700 million kwa kila mwaka. Mimi ndio nimekuja kukanusha hiyo kitu na kuitoa kuiweka kando. Sasa ninaweka mataa ya sola, ile inakunywa jua mchana, usiku inawaka na inajizima asubuhi bila expense. Hiyo 700 million sasa ndio nimechukua nimeongeza kwa basari. Mtoto yoyote wa kaunti ya Kiambu saa hizi akienda shuleni, ile basari ya zamani ya shilingi 1000, 1500 hakuna tena. Yote nimebadilisha. Minimum basari kaunti ya Kiambu sasa ni shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Mtoto ambaye ni wa single father, wa single mother, huyo akienda boarding aoneshe ni boarding anaenda, huyo ni 10,000 bila mazungumzo. Mtoto yatima ambaye hana baba ama mama, huyo wakati anaenda shule kwa kiwango chochote, huyo tunapatia scholarship masomo mpaka amalize university na hatuongei. Kwa hivyo hiyo ndio ile Kiambu tunaunda. So mimi ile kitu tu nitawaomba, kwa vile tulipanga hii mpango, ndio na nyinyi watu wa boda tuwafanyie vile mnaona. Na msiwe na wasiwasi, mjue ya kwamba hii mpango yangu itafaulu. Na mkisikia watu wakiongea ongea vibaya huko, nilisikia watu wakati nimetoka pale Githurai kusaidia zile sako tumesaidia, nimesikia watu wakitoa toa chuchu chuchu hapa kuongea, waongee. Hata wakati nilianza kuwapatia wamama tushui walianza kuongea vibaya. Wakati nilianza kupatia vijana tunguruwe waliongea vibaya. Nikaanza kupatiana zile mbegu fertilizer, nikapeana mahindi na nini, wakaongea vibaya. Sasa waende Gatundu wajaribu kuongea vibaya, wapate wamama huko wakiweka mahindi, mahindi inazaa mahindi 5. Na kwa nyumba hakuna jaa tena. Mnakumbuka sisi tulinunua unga 200 na shilingi elfu, na shilingi 30. Ama namna gani jameni? Tulikuwa tunanunua unga 230.
Nimeambia wamama hiyo mahindi pangeni, alafu siaga mahindi kwako. Hakuna mtu tena atakutishia njaa kwako nyumbani. Nikamwambia wamama wachani hii mambo ya kushindanga pale barabara ati mnaitwa pale mkapiga wimbo ati nini Wamatangi witho matangi. We lea tushu yako. Fikisha 10. Kifikisha 10 patia mayai ufikishe 20, uze hiyo mayai. Hata kwa shule zangu mimi nanunuanga kila mayai shilingi 20. Kila wiki uko na 6,000 yako. Nani atakuitia tena 200 ya kwenda kukaa barabarani? Simama atakaa nyumbani. Yes. So hiyo ndio ile mpango. Sawa. So hiyo ndio ile mpango tunapanga ya kubadilisha Kiambu. So nataka niwaambie nyinyi wanaboda, hii mpango yetu niliwaambia huyu, hii timu yangu nikamuita huyu chief officer wetu pamoja na waziri, nikawaambia nyinyi vile mlivyo kwa sako. Sasa tusikizane kutoka hapa sasa kwenda mbele. Kila sako kati ya mwaka huu na mwaka tunaenda 2027 nimepangia pesa na nimeweka pesa. Mimi sio governor kwenda kuomba pesa, nasemanga kitu ambayo niko na pesa yake. Tuko pamoja jameni? Mmewahi kusikia mimi nikiombaomba pesa huko? Hapana. Watu wanaulizanga inatoka wapi? Mimi napangianga yangu mzuri. So kwa kila sako niko na shilingi milioni 2, 2 million ya kila sako. Tumesema tutaanzia na chairman, tusikizane hapa wakati mnapanga hizi sako zenu. Niliwaambia kila sako muhakikishe ya kwamba mnatoa watu maximum, mnaandikisha, mnalete list. Kwa vile ile pesa ninapeana, nitapeana kulingana na wale watu wengi, ninapeana pesa mingi. Watu wachache ninapeana pesa chache. Kwa vile nataka i-benefit kila mtu. Mara hii wakati tumetoa hii pesa, watu ya biashara ward waliandikisha watu 700, si ndio? Yes. So hao watu wa biashara vile wameandikisha watu 700, nimewapatia pesa ile watachukua check hapa yao ya kupeleka bank. Pesa yenu itakuwa huko by Tuesday, mtachukua 750,000. Wengine wenye wameleta watu 350, 400, hao tumewekea kiwango kama ni watu 450, 400, hao tumewapatia kila sako shilingi 500,000 mtachukua leo. Wenye wako chini kidogo tena tunawekea 350,000. Ukilete watu milioni 1, my friend, utachukua milioni 1 the same day. Kwa hivyo muandikishe watu chairman, kila mtu akuwe beneficiary kwa hizo sako zenu, ndio tuwapatie pesa. Ya muhimu tusikilizane. Vile mnasikia nikipigania vitu zenu huko mpaka ninaumizwa, mpaka vitu zangu zinaharibiwa zenye nimetafuta na mkono yangu na jasho yangu. Na mimi naachia Mungu atanilipa hiyo, sio neno. Lakini niwaambie na nyinyi mjue mimi ninapiganianga ya kila mtu. Hata hii nitapigania yenye mko nayo. Nikiwapatia mtumie kwa njia nzuri. Kama haitatumika kwa njia nzuri tutapambana chairman. Kwa vile nataka ikipeanwa i-benefit watu vile tumesema. Na kama muko sako mumelete jina watu 500, watu 500 wa benefit. Kama ni vile tumesema ni table banking, yule anapata rudisha, yule anapata rudisha. Alafu ndio tuhakikishe kwamba when we are meeting, tukimaliza hii round moja, nikiwaongeza kwa hiyo 750 watu ya biashara ama watu ya Gitothua, nikiwaongeza hiyo 500,000 mfikishe tena ingine 500, tutakuwa tunaona mazao ya ile 500 tuliwapatia. Tuthie uguo. Si ni vizuri jameni? Yes. Hivyo ndivyo tutatembea. Ndio sasa nyinyi hata kama tutawachania kule 2032 ama hamnipatii kazi tena? Ni murahe wira. Mnanipatia kazi mwaka wa 2027? Hebu tuone wenye wanapatia Wamatangi kazi. Ndio tuhakikishe ya kwamba mambo yetu imeenda vizuri. Sawa sawa? Hii mambo ingine yenye sasa mmetaja taja hapa chairman, hiyo mimi nitakusuluhishia. Vile umesema niwapatie kikao na timu yako, mpange hapa na hii timu yangu. By next week kama kuna mambo yenye haikusemekana, kujeni tuongee na nyinyi. Wapatie appointment kama ni between Wednesday, Thursday, mkuje. Twamwado ito. Alafu tutasuluhisha. Nimesikia kuna mambo mengi hapa mumeongea ambaye nataka kuongea na nyinyi personally wakati mnakuja, ndio nimekubalia hiyo. Nataka munipatie nafasi kidogo. Kwa vile mimi nikiingia jikoni mimi najua kupika vizuri mambo ya kusaidia watu. Hii mambo ya insurance yenye mumesema na mambo ya driving license, mkinipatia tu this one month nitakaa jikoni yangu huko na nitaivisha kitu mzuri yenu. Nitaivisha kitu, sitaki tu kusema sema hivi, mnipatie tu. Si nilimi, mnajua nilipanga mpango ya kupatia watu matangi nikaitwa Wamatangi. Yes. Nika Kwa hii county labda nyinyi hamjui. Mimi nakuanga siku ya leo kutoka mwaka wa 2007 nimekuanga nikisomesha watoto 4000 every year bure kwa shule zangu. Niko na shule 44 za kompyuta kwa hii county zenye nilifungua 2007 na sijawahi kufunga hata siku moja. Na mimi ndio nalipanga kila kitu. Watoto wanakujanga wana train, kila mtu anachukua shahada yake ya kupata nini computer literacy, anaelekea. Magari yenye mliona niliwapatia, hii yenye inasaidia wakati wa sherehe nini, wakati wa mazishi yote nilipeana magari 14 mpya, 14. Na inazeekanga ninaleta ingine mpya. Inazeeka naleta ingine mpya. Sasa kwanza nyinyi wana Ruiru niliona vile mmekuwa wengi hapa, nikalete hiyo na hata nimeongeza basi tena Ruiru, sasa hata kuna basi ya 33 seater. Na hiyo yote ninafanyanga kwa vile niliamua ya kwamba vile Mungu amenibariki. Umesikia ka historia yangu. Mimi ni mtoto wa single mother, nilimesema mara mingi. Na tena sisi tulikuwa fukara ile mbaya sana. Wakati ile fukara ya kuogofya, ile yenye huwezi ambia watu. Nilikuwa saa zingine wakati ninatoka kwa kahoteli ya Madhe pale, alikuwa anauzanga mandazi na nini pale. Iko jirani yetu alikuwa na kakioski jirani ya mama yangu. Sasa saa zingine wakati mimi natumwa na saa hizo nimetoka shule, nimesoma, nimemaliza form 4, nimeenda Japan, nimekuja, nimetoka university, niko na kakitu ati naweza, alafu sasa job ndio hiyo. Sasa kuna mzee hapo alikuwa na kabaiskeli Mkamba hivi. Wapi wale Wakamba walidansa hapa? Sasa vijana wetu hapo. Yuko mzee hapo alikuwa na kabike kale kana kuanga mguu mmoja imeangalia pande na nyingine pande. Sasa wacha bwana, nikitokea ati naenda kufanya shopping alafu naona jamaa tulikuwa tunasoma naye pale bwana, karibu niangushe baiskeli.